Kila mahali.
Kwingineko, mtazamaji, wawekezaji ambao walikuwa wamewasilisha stakabadhi zao katika afisi inayoratibu ujenzi na maendeleo katika kaunti ya Kajiado imewataka wawekezaji kuchukua stakabadhi zao na kuzirejesha katika afisi za chama cha wakazi ili zipate kupigwa msasa na kupitishwa na kikundi hicho, hali ambayo itakuwa inafuatwa kuanzia sasa. Akizungumza afisini mwake, waziri wa ardhi kaunti ya Kajiado Hamilton Parseina, wakati akitia saini mkataba wa utendakazi kati ya serikali ya kaunti na kikundi hicho cha wakazi, waziri amesema ni mojawapo ya njia ya kukipa nguvu kikundi hicho ili kusaidia katika upangaji wa miji na kurejesha hadhi katika kaunti ya Kajiado. Aidha, Parseina amesema kauli hiyo itaanza mara moja na maafisa wake katika afisi husika wamepokea barua ya kutoidhinisha masuala yoyote ya maendeleo katika sehemu hizo.
Participating in the but also approval in the context that before any development is done within our localities, then the residents associations must give a no objection letter.
We are planning how the pressure from Nairobi that comes to Kajiado, which is in the metropolis, is going to be managed legally and sustainable, and in a sustainable manner.
There are many times there are pop-ups. You wake up in the morning, a development you left in the night, it's there in the morning. So as resident now, we cannot complain blindly because we have been given that responsibility to ensure anybody developing within our neighborhood aligns to the tools and the instruments of development control that have been developed by our county.
We will, as a county government of Kajiado, continue engaging residents at all levels. And this is not a favor, but this is a manifestation of the requirement of Kenya's Constitution 2010.
Shule ya sekondari ya Broadway iliyoko